Tulizungumza zaka ni sifa, tuko zaka, yani wanaopewa zaka hupewa kwa sifa. Zaka haikutajwa ujamaa, haikutajwa ukaribu, haikutajwa mapenzi. Maanake kuna wengine ukimwambia bwana wewe utoa zaka, ule naye maskini, mimi na ule pamba, lakini astahiki kupewa zaka. Usipompa utapata madhambi. Kwa hiyo zaka haiangaliwi ufamilia, angaliwa inama sadaqatu, fakiri mpe mfakiri na jamaa yako mbora zaidi, maskini mpe maskini na jamaa yako mbora zaidi. Huyu ni fakiri, si ndo daraja kubwa? Huyu maskini, fakiri si jamaa yako, maskini jamaa yako, mpe fakiri, kwa sababu fakiri ndo ana shida zaidi kuliko nani? Sasa si wao tupe sisi, si wao wakwambia tupe, ni wewe umeambia wape, wewe umeshatajiwa. Wajua zaka usingoje watu waje kukwambia sisi ndo tunaostahiki, ni wewe utafute wanao, na lau ukawapa watu kwa kukwambia wewe, kwa kukwambia wao, kisha ikabainika wao hawastahiki, imekula kwako, si kwangu. Sinaambia mimi, utoao wewe. Wajua maana imekula kwako? Maana yake hukutoa zaka, ha? Imeenda zero. Kama na iko kabla ya zero pia iweke. Kwa hiyo wewe zaka, angalia zile sifa zilotajwa. Sawa, yule ukimpata sifa nayo usiangalie tena ni family, si family, ni friends, ni family friends, family friends, sijui ni rafiki, ni adui. A, zile sifa zilioko, zile sifa zimetajwa saba, ndio wakupewa zaka, toa kwa sifa hizo. Tumefahamu ha? Sasa ukimpata kwenye ile sifa na ni familia ni bora. Ama sadaka, sadaka kama sadaka bora ni familia, bora ni jirani. Hizi ni sadaka, sio zaka. Upo sadaka ambayo sio ile, ukiitoa kwa familia ni bora, ni sadakatan wasila. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sadaka na ni kuunga zao. Tumefahamu ha? Naam.